Nimwombe dekano wa Chalinze ajiongee hapa apate kipaza sauti, na maparoko wa parokia tajwa mtasimama hapo mbele pamoja na viongozi wa halmashauri ya walei ngazi ya parokia, yani wenye viti. Mtasimama hapa mbele chini ya altari. Dekano yeye atasimama hapa wakati wa kuwasilisha.
Mwashamu Baba Askofu, dekania ya Chalinze imejaza kwanza mabasi 8 kuwakilisha wenzetu ambao hawakufaulu kufika. Dekania ya Chalinze inazo jumla ya parokia 4, hatuna parokia teule. Mwaka huu wa 2025 dekania yetu imeweza kukusanya kiasi cha shilingi milioni 28 na laki 5. Kila parokia imechangia kama ifuatavyo: Yohana Mwinjili Chalinze imechangia milioni 11. Parokia ya Mtakatifu Benedikto Mdaula imechangia shilingi milioni 7 na laki 5. Parokia ya Mtakatifu Agostino Bwawani imechangia shilingi milioni 5 na laki 5. Parokia ya Mtakatifu Kamili Ngerengere imechangia shilingi milioni 4 na 500. Tayari kila parokia wamekabidhi fedha hizo kwa sista mhasibu wa jimbo kupitia akaunti ya Benki ya Mkombozi. Tunayo heshima kukabidhi taarifa ya michango yetu katika kila parokia dekania yetu. Wako katika Kristo, Padri Dekano Father Patrick Joseph Fungalo na Padri Katibu wa Dekano Father John Pius Mlerwa OSA. Tumsifu Yesu Kristo.
Asanteni sana wanadekania ya Chalinze. Jamani, tuwapongeze tena jamani. Asante, tunashukuru Baba Dekano pamoja na jopo lako, mambo yameenda vizuri. Basi mmeanza vizuri, tunatumaini mwakani mambo yatakuwa moto moto zaidi. Wakati wanaagana agana na Baba Askofu, niwakaribishe sasa wanadekania ya Bagamoyo wakiongozwa na dekano wao. Wanadekania ya Bagamoyo wakiongozwa na dekano wao. Tuna parokia ya Bagamoyo yenyewe, tuna parokia ya Mandela, tuna parokia ya Epifania, tuna parokia ya Lugoba, tuna parokia ya Kiwangwa, tuna parokia ya Makurunge, parokia teule hii. Basi niwakaribishe pia maparoko wa parokia hizo pamoja na wenyeviti wa halmashauri ya walei parokia wafike kwa ajili ya kumsindikiza dekano wakati wa utoaji wa usomaji wa taarifa hiyo. Karibuni.
Familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu, waamini wa parokia zinazounda dekania ya Bagamoyo nao hawabaki nyuma katika kumshukuru Mungu katika siku hii ya leo wanapowasilisha mavuno kulitegemeza jimbo letu, na ninayo heshima kuwasilisha kwako taarifa ya michango ya shukrani kutoka parokia na parokia teule zinazounda dekania ya Bagamoyo kama ifuatavyo. Parokia ya Moyo Safi wa Mama Bikira Maria, wao wametoa shilingi 20,045,500. Parokia ya Epifania wao wametoa shilingi 11,500,500.
Nenda muulize sauti inafika sawa pale.
Parokia ya Lugoba ikiwa inajumuisha pia parokia teule ya Msata, wao wametoa shilingi 7,012,000.
Sasa hivi piga kwa kama uone una shida ya macho.
Halafu parokia ya Kiwangwa wao wametoa shilingi 2,100,000. Halafu parokia ya Mtakatifu Francisco Xaveri Mandera wao wametoa shilingi 2,200,000. Halafu parokia teule ya Mtakatifu Francisco wa Asizi Makurunge wao wametoa shilingi 1,860,000. Basi pokea shukrani hizi kutoka kwa waamini wa parokia hizi, parokia teule. Naomba kuwasilisha Baba Askofu.
Makofi, makofi kwao jamani. Basi hao ndio wanaobeba jina la jimbo letu, wanadekania Bagamoyo. Hongereni sana kwa majitoleo yenu ya moyo. Sasa niwakaribishe wanadekania ya Bunju ambao wanaundwa na parokia za Mtakatifu Rafaeli Malaika Mkuu Mbweni, parokia ya Kerege, parokia ya Kiharaka, parokia teule ya Zinga na parokia ya Kinondo. Kwa hiyo wenye viti halmashauri ya parokia hizo mfike pamoja na maparoko wenu. Tasimama nyuma ya maparoko wenu.
Teule tayari kila parokia hizo wa jimbo kupitia akaunti ya benki ya Mkombozi. Tunayo heshima kukukabidhi taarifa ya michango yetu ya dekania yetu. Wako katika Kristo, Padre Edwin Dino Dekano.
Kuna ubaya tukiwaongeza makofi jamani, makofi tena jamani. Basi hongereni sana, hongereni sana wana juu. Wakati wanabunju wanaendelea kumwaga baba askofu, wanadekania ya Tegeta wajiandae. Karibuni sana wanategeta. Niwakaribishe maparoko pamoja na wenye viti wa halmashauri kutoka dekania hiyo ambayo tuna parokia yenyewe ya Tegeta, parokia Mtakatifu Yohane Mtume na Mwinjili Tegeta Masai, tuna parokia ya Ununio, parokia ya Bahari Beach na parokia teule ya Mbweni JKT pamoja na parokia ya Boko. Karibuni sana.
Mhashamu Baba Askofu, dekania yetu ya Tegeta inazo jumla ya parokia 5 na parokia teule 2. Mwaka huu 2025 dekania yetu imeweza kupata kiasi cha shilingi milioni 221,700,000 na kila parokia imechangia kama ifuatavyo. Moja, parokia teule ya Yohane Mbatizaji Mbweni JKT wamechangia shilingi milioni 20 kamili. Parokia ya Damu Takatifu ya Yesu Tegeta inayobeba jina la dekania yetu imechangia shilingi milioni 22,319,000.
Imechangia shilingi milioni 31,826,000 kamili. Parokia ya Mwenye Heri Grigori Bakanja Boko anakotokea dekano imechangia shilingi milioni 52,054,000. Na parokia ambayo imetufanya tutembee kifua mbele Yohane Mtume na Mwinjili imechangia milioni 70. Jumla kuu ni milioni 221,700,000. Tayari kila parokia wamekabidhi fedha zote kwa
Sista mhasibu wa jimbo kupitia akaunti ya benki ya Mkombozi. Tunayo heshima kukukabidhi
taarifa ya michango yetu katika kila parokia za dekania yako. Wako katika Kristo, Dekano Padre Emmanuel Joseph Makusaro CPPS na katibu wa parokia wa dekania Yohane Mberwa Passionist. Shukrani.
Wakati wanaendelea kupeana mkono na Baba Askofu, dekania ya Mivumoni wajiandae.
Parokia ya Wazo, parokia ya Mivumoni, parokia ya Madale, parokia ya Nyakasangwe, parokia ya Mbopo na parokia ya Muungano. Tafadhali karibuni.
Mhashamu Baba Askofu, dekania yetu ya Mivumoni, mimi ndiyo dekano wake, na ina parokia sita: parokia ya Mivumoni, parokia ya Wazo, parokia ya Nyakasangwe, parokia ya Mbopo, parokia ya Muungano na parokia ya Madale. Katika makusanyo yetu, parokia ya Mivumoni yenyewe imekusanya shilingi milioni 104. Parokia ya Wazo imekusanya shilingi milioni 50 na laki 5. Parokia ya Madale imekusanya shilingi milioni 75. Ipoishia bado hize. Kwa hiyo tumesema parokia ya Mivumoni milioni 100, parokia ya Wazo milioni 50.5, parokia ya Madale milioni 75, parokia ya Muungano milioni 23, parokia ya Nyakasangwe milioni 22 na parokia ya Mbopo milioni 25. Tunakuwa tumekamilisha idadi ya parokia sita, Baba Askofu, na kwa hivi basi kwa jumla yake dekania yetu imekusanya kiasi cha shilingi milioni 299 na laki 5. Asante sana Baba Askofu. Basi baada ya mawasilisho hayo kutoka dekania zetu hizo zote tano, hilo ndilo jeshi la viongozi kutoka dekania ya Mivumoni. Tunawashukuru sana kwa mapambano. Asanteni sana. Tuwapigie makofi jamani, eh? Kwani kupiga makofi kuna gharama jamani? Hamna gharama. Basi asante sana Askofu, bado hatujamaliza. Baba Askofu, bado hatujamaliza, ratiba ya kupokea mambo haya bado inaendelea, na nikusihi nikuombe uketi Sasa wapendwa wana wa Mungu, nimkaribishe mkurugenzi wa halmashauri ya walei, utume wa walei ngazi jimbo, mkurugenzi wa halmashauri ya walei jimbo, Padre Francis Malele. Yeye atakuja kutuitia wale ambao wanaunda vyama mbalimbali vya kitume. Kwa hiyo tunavyo vyama vingi vya kitume, na kwa sababu viko chini yake, basi nimkabidhi yeye kipaza sauti hiki, atawaita, na nimkumbushe tu kwamba asisahau Utoto Mtakatifu wana jambo lao. Kwa hiyo pale Utoto Mtakatifu mpo ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume la Penali wa mbonara. Shetani naye safi.
Baba Askofu, Vika General wa jimbo letu la Bagamoyo na vika watawa, mapadre, watawa na waamini wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Katika jimbo letu tuna mashirika na vyama vya kitume, nao wanawajibika katika kutegemeza jimbo letu. Niwakaribishe sasa UWAKA, mjongee hapa, WAWATA, viongozi wao mjongee hapa, mwenyekiti wa UWAKA, katibu na katibu wake, WAWATA hivyo mwenyekiti na katibu wake, vijana, VIWAWA, watumishi wa Atale, Karismati Katoliki, mjongee hapa mbele. Mtakuja kwenye maiki hapa, mtasema kila mmoja za askofu kiasi gani. Watumishi wa Atale, Karismati Katoliki, wazee na wastaafu, Utoto Mtakatifu, walezi wa Utoto Mtakatifu, Mtakatifu Ana, Utume wa Fatima, Moyo Mtakatifu wa Yesu, Legio Maria, Rozari Hai na Utume wa Walei Damu Azizi. Karibuni sana, karibuni sana hapa mjongee. Tunaanza na UWAKA, njoo hapa mwenyekiti, useme umetegemeza jimbo kiasi gani. Karibu sana.
Mhashamu Askofu Stefan Lameck Musomba, Jimbo la Bagamoyo, wanauwaka katika kutegemeza jimbo mwaka 2025 tumeweza kuchanga toka parokia sio zote, ni parokia 21 tu zimeshiriki, wengine tumeweza kuwafuatilia. Mhashamu Baba Askofu, tumeweza kuchanga shilingi 2,100,000 na tunaziwasilisha kwenye akaunti ya jimbo kadiri ya maelekezo. Tunamshukuru Mungu kwa mema aliyotujalia mwaka huu. Wako katika Kristo, Isidori Mashele, mwenyekiti UWAKA jimbo, na Raymond Tungaraza, katibu UWAKA jimbo. Kuwasilisha.
Nenda kamshike mkono basi. WAWATA.
Mhashamu Baba Askofu, Vika Jenerali, Vika watawa wa kike na wa kiume, madekano, mapadri wote, halmashauri ya walei jimbo, tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu, sisi katika kulitegemeza jimbo letu WAWATA tumechangia shilingi 5,300,000.
Sana vijana,
Mheshimiwa Baba Askofu, sisi vijana wa Katoliki wafanyakazi wa jimbo la Bagamoyo tumechangia mavuno jimbo kiasi cha shilingi 1,600,000.
asanteni vijana, hongereni. Watumishi wa altare,
Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Baba Askofu, sisi watumishi wa altare tumeweza kulitegemea jimbo letu kwa kiasi cha shilingi 500,000. Tayari tumewasilisha katika akaunti ya jimbo. Tunashukuru sana.
asanteni watumishi wa altare, hongereni sana. Karismati Katoliki,
Mhashamu Baba Askofu Stefano Lameck Musomba, kiongozi wote wa kanisa, tumsifu Yesu Kristo. Hapa nasimama mbele yenu ni mratibu msaidizi Karismatiki jimbo la Bagamoyo. Naomba kuwasilisha makusanyo yetu ya mavuno. Karismatiki jimbo tumekusanya jumla ya shilingi 2,741,000. Kiasi kilichowekwa kwenye akaunti mpaka sasa ni 2,500,000. Salio la shilingi 291,000 wekwa hivi punde. Hivyo ninayo heshima ya kuwasilisha kwa Mhashamu Baba kiasi kilichokusanywa.
asante sana Karismatiki, hongereni. Wazee wastaafu, wazee na wastaafu, karibuni. Karibu mzee Kobero.
Yetu kwa shilingi 500,000. Asante sana.
Asante wastaafu hao, wastaafu hao. Kwa hiyo wanakula pension. Hongereni sana wazee. Walezi wa Utoto Mtakatifu, au mnajumuika na watoto wenu? Mnajumuika pamoja? Basi mtakuja mwishoni ili niwamaliza. Mtakatifu Ana,
Tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu Baba Lameck Musomba OSA, kwa mwaka 2025 Mtakatifu Ana tumetoa kiasi cha shilingi 800,000 na 500,000 tumeshatanguliza kwenye akaunti, 300,000 tutaiweka leo. Tumsifu Yesu Kristo.
asanteni sana Mtakatifu Ana, hongereni. Utume wa Fatima,
Mheshimiwa Baba Askofu, sisi wana Fatima tumeweza kutoa shilingi 700,000 na tumeweka tayari kwenye akaunti. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
asante sana utume wa Fatima, hongereni. Moyo Mtakatifu wa Yesu,
Moyo Mtakatifu wa Yesu, ufalme wako ufike.
Mheshimiwa Baba Askofu na viongozi wote wa kanisa, sisi wana Moyo Mtakatifu wa Yesu jimbo la Bagamoyo tumeweza kuitengeneza jimbo letu kwa shilingi milioni 2 na tayari hiyo hela tushaweka kwenye akaunti ya Mkombozi. Moyo Mtakatifu wa Yesu. Nawashukuru sana wanamoyo wote kwa jimbo la Bagamoyo kwa usikivu na ushirikiano mzuri. Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Asanteni Moyo Mtakatifu wa Yesu, hongereni sana. Legio Maria, karibuni. Rozari Hai mjiandae kama mpo au kama hampo mtasema.
Tumsifu Yesu Kristo. Mwashamu Baba Askofu, mimi ni mwenyekiti wa Legio ya Maria. Legio ya Maria imeweza kuchangia shilingi 500,000 na pia inaahidi kuliombea jimbo na wewe mwenyewe rozari 500. Tumsifu Yesu Kristo.
Asanteni sana Legio Maria, hongereni sana. Rozari Hai hawajafika Rozari Hai waliniambia, lakini tutatafuta watoe. Utume wa Walei Damu Azizi, karibuni sana. Chama hiki kiko kipya kipya, kiko moto moto, kina hamu ya kuenea jimboni kote. Nyinyi ndo hamasa yenyewe, karibuni.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tushirikishane tone la upendo. Niliyesimama hapa, nasimama kwa unyenyekevu mkubwa sana. Kwa majina naitwa Beata Matemu, mwenyekiti wa chama cha kitume cha Damu Azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mheshimiwa Baba Askofu, wanautume mwaka huu wamechangia kiasi cha shilingi milioni 5. Fedha zote zimewekwa benki na taarifa ziko kwa baba yetu mpendwa Padri Malele. Tumsifu Yesu Kristo.
Hongereni sana utume wa Walei Damu Azizi kwa kutoa kiasi hicho kizuri kwa kumtengeneza Baba Askofu. Hongereni sana, mmeanza vizuri, muendelee kuwa vizuri, muenee katika jimbo, mtembee sasa katika parokia zote, mueneze utume huo wa Walei Damu Azizi. UKWAKATA,
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa nishasimama hata kama mjatutaja. Tunakaaga mbele msio msahau jamani baba zetu. Sisi UKWAKATA tumechangia 2,200,000. Tumesha deposit benki na payslip tumeshawasilisha. Asanteni.
hongereni sana UKWAKATA. Sasa Utoto Mtakatifu na walezi wenu mjongee mbele sasa kwa ajili ya kumtegemeza Baba Askofu. Karibuni. Utoto Mtakatifu na walezi kusanyike pamoja, mje sasa hapa mseme kiasi gani mmemtegemeza Baba Askofu, mmetegemeza jimbo letu. Karibisha vika baada. Karibu, karibu hapa kwenye mic mmoja hapo. Okay. Njoo, njoo. Unasoma? Chukua sasa kwanza. Wewe utamshikia mic mwenzako. Mshikie mic.
Mwashamu Baba Askofu, sisi watoto wa shirika la kimisionari la Utoto Mtakatifu, nasi tunashiriki katika kulitegemeza jimbo letu. Tuliahidi kuchangia kiasi cha shilingi 200,000, lakini kwa umoja wetu Mwenyezi Mungu ametujalia kuvuka lengo na kufikia kiasi cha shilingi milioni 3. Na tumeshaweka katika akaunti ya Tegemeza Jimbo. Baba Askofu, tunakuomba upokee.
Asanteni sana Utoto Mtakatifu na walezi wao na walezi kwa kutegemeza jimbo kwa kiwango kizuri hicho. Hongereni sana, Mungu awabariki sana. Basi nimkaribishe sasa vika wa watawa kwa ajili na yeye kusema watawa wanategemeza kiasi gani jimbo letu na mashirika.
Mwasham sana Baba Askofu Lameck Msomba, kwa niaba ya Umoja wa Mashirika ya Kitawa ya Kiume na ya Kike, nasi kwa mwaka wa 2025 tunaungana na jimbo zima katika kuchangia mavuno kwa kiasi cha shilingi 4,060,000.
Kama mjuavyo jamani, watawa wanafanya kazi sio kuwa na mshahara. Kwa hiyo msishangae, sawa? Kwanza tuwapongeze tena, makofi kwao watawa. Wamejitoa sana. Sasa baada ya kutoka vika kwa watawa na taarifa yake hiyo, tunazo taasisi mbalimbali katika jimbo letu hili la Bagamoyo. Pana shule, pana hospitali, na taasisi nyinginezo ambazo siwezi kuzimaliza zote. Sasa wote katika umoja wenu huo, mkijua kwamba mnafanya kazi ndani ya jimbo hili jipya la Bagamoyo, mjongee hapa mbele na mtupe taarifa ya namna gani mnamtegemeza na kumsupport Baba Askofu wetu katika utume wake na wetu sote. Karibuni sana wale ambao ni wakuu wa hizo taasisi, kama ni shule, hospitali na nyinginezo. Karibuni sana. Fanya chap kidogo, bado hamjasimama, siwaoni. Mariam. Basi najulishwa hapa pana baadhi ambao tayari waliwasilisha michango yao wakijumuisha pamoja na kundi la watawa. Sasa kama taasisi yako haisimamiwi na watawa lakini inafanya kazi ndani ya jimbo la Bagamoyo, tafadhali ufike hapa mbele na utuambie. Vinginevyo itabidi turudi kwenu baadaye. Na sera ni ile ile kwamba hatuachi viporo. Hatuachi nini? Hatuachi viporo. Kwa hiyo kwa sababu sioni basi aliyesimama, Baba Askofu, nikupe dokezo kidogo kwamba vijana wa jimbo letu la Bagamoyo wamekusanya shilingi 1,600,000. Lakini Utoto Mtakatifu wamekusanya shilingi milioni 3. Kwa hiyo mimi sio mwamuzi wa kwamba nani ameshinda, ila tu nafikiri tuwapigie makofi mengi sana Utoto Mtakatifu. Watoto muendelee na moyo huo huo. Watoto, si mnakumbuka mtoto mleavyo ndivyo hata mbuyu ulianza kama haba na haba ujaza, mtoto ni kwisha habari. Vijana, vijana mapendo, hamna lolote nyie. Upendo wa 1,600,000, ila haina shida, tumepokea. Tumepokea. Ila tujifunze upendo kwa watoto hawa. Tujifunze upendo kwa watoto ambao wenyewe wako shuleni wanasoma, wajaanza kazi. Nyie saizi mnabeba matofali, mnafyatua sijui nini, mnabeba na zege. Kwa hiyo natumaini mwakani vijana mtakuja vizuri zaidi. Basi baada ya kuyasema hayo, tunawashukuruni nyote kwa majitoleo yenu ya moyo.
Shukrani nyingine nyingi atakuja kuzitoa yeye baba mchungaji wetu mkuu, askofu wetu wa jimbo letu hili la Bagamoyo, Mhashamu Baba Askofu Stefano Lameck Musomba. Kwa nukta hii, Baba Askofu, sasa nakushukuru kwa uvumilivu wako na moyo wako wa utayari wa kuketi hapo kwa muda wote huo. Sasa nikualike uendelee na adhimisho hili la misa takatifu. Kwa hiyo wapendwa, tuta simama na kuendelea na adhimisho la misa takatifu katika kipengele cha toba.